Vodacom, kazi ni kwako.
Nilichoandika leo ni kuhusiana na deni la taifa, kwamba sehemu kubwa ya bajeti yetu inaenda kulipa deni la taifa, na katika makusanyo ya ndani ya shilingi trilioni 17, shilingi trilioni 8 zinaenda kulipia au kuhudumia deni la taifa, ambayo ni kiwango kikubwa sana, na ukichukua pamoja na mishahara ambayo serikali inaenda kulipa wafanyakazi wake ambao ni nusu ya makusanyo, utakuta kwamba takriban bajeti nzima, makusanyo yote ya ndani yanaenda ama kulipa mishahara na kwenda kuhudumia deni la taifa. Kwa nchi inabakia haina fedha yoyote ile kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Kwa inabidi itegemee mikopo na itegemee fedha za wafadhili kutoka nje. Na ukiangalia bajeti, mwelekeo ni huo ambao upo hivi sasa. Mikopo ambayo imezuiwa sio kiasi kikubwa sana cha kuweza kusema kwamba tunaathiri maendeleo, lakini ni dhahiri kwamba hata kama ingetoka shilingi moja ikaingia kwenye bajeti yetu ingekuwa ni msaada mkubwa sana kwetu. Lakini sasa hivi hali ilivyo ni kwamba fedha hizo hatuwezi kuzipata, kwa ni lazima tukakope, na ndio maana serikali mwaka huo fedha unaoanza mwezi Julai itakopa kwenye mabenki ya ndani zaidi ya shilingi trilioni 5 na itakopa kwenye mabenki ya nje au kwa watu kutoka nje zaidi ya shilingi trilioni 2. Kwa tunaenda kukopa zaidi ya shilingi trilioni 7 ndani ya mwaka mmoja wa fedha. Kwa kama deni la taifa litakuwa limeongezeka kwa trilioni 7 katika mwaka mmoja. Hatukutegemea hivyo katika serikali ya awamu ya tano, kwa sababu tulitegemea kwamba serikali ya awamu ya tano ingekuja na mfumo tofauti na sio mfumo wa kuendesha nchi kwa madeni tu. Kumekuwa na maelezo ya kwamba kuna ubanaji wa matumizi, lakini uhalisia ni kwamba ukiangalia bajeti, matumizi ya serikali yameongezeka kwa kutoka trilioni 13 mpaka trilioni 17. Kwa hiyo hakuna ubanaji wa matumizi. Ubanaji wa matumizi ni pale ambapo matumizi yanakuwa yamepungua au mmebakiza yale yale. Lakini sasa hivi matumizi ya serikali yanaongezeka kwa zaidi ya shilingi trilioni 4 kutoka trilioni 13 mpaka trilioni 17. Kwa hiyo hiyo ni madhara makubwa ambayo yanaonekana katika mfumo huu wa bajeti ambao tunao. Kwa jambo la kwanza ni kupunguza matumizi, lakini jambo lingine ni kupanua wigo wa mapato. Hilo serikali imejitahidi kwa sababu mapato ya ndani yataongezeka kwa zaidi ya trilioni 3, ambayo ni hatua kubwa kama yataweza kukusanywa yote jinsi ambavyo yanavyostahili. Jambo moja tu ambalo naona kwamba ni shida ni kwa sababu serikali inataka kuwanyang'anya manispaa zote nchini ukusanyaji wa kodi ya majengo, ambao sisi tunaamini kabisa kwamba itazifanya manispaa zikose mapato yao ya ndani inavyostahili. Na hilo ni moja ya jambo ambalo litakuwa ni bajeti kubwa sana, ama litakuwa ni mjadala mkubwa sana kwenye bajeti ya Wizara ya TAMISEMI ambayo inasomwa hivi sasa.